Tujiulize ni wangapi ambao kwamba Saidatuna Rufaida kwa kupitia ujuzi wake na elimu yake ameweza kuhifadhi maisha yao baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa ruhusa, na si katika Ghazwat Khandaq peke yake, bali hata katika Ghazwat Khaybar Saidatuna Rufaida alikuwepo, na si yeye peke yake. Yeye kwa kuwa ana elimu kama ile, aliitoa elimu ile kwa wengine, akawafundisha wengine. Kwa hivyo alipotoka kwenda Khaybar, alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda kuhudumikia, kwa sababu kunaweza kuwa na zaidi ya mmoja ambaye kwamba inahitajia kuhudumikiwa. Akatoka Saidatuna Rufaida na wanafunzi wake. Kwa hivyo alikuwa ni profesa katika tiba, aliweza kuunda chuo kamili cha tiba na kusomesha. Kwa hivyo katika aliowasomesha alikuwa ni mama waumini Saidatuna Aisha radhiallahu anha wa ardaha, na tumetaja katika kipindi kilichopita kwa Saida Aisha katika elimu alizokuwa nazo ni elimu ya tiba. Amefaidika kutokamana na Saidatuna Rufaida taban, na kabla ya Saida Rufaida amefaidika kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam.